Unaingia kwanza kwenye setting, network and internet, hotspot and tethering. Ili neno hotspot kwenye setting za simu karibu zote lipo hivyo hivyo, halijabadilika, kwa hiyo ni rahisi. Ukiliona tu hilo neno, ingia hapo, utaingia wifi hotspot, utaingia setup ya hotspot. Unaweza ukaweka jina ya hiyo hotspot yako inaitwaje. Ukishaweka jina utaweka okay. Unachagua aina ya security kwamba ukiwasha hotspot, yani internet yako ukiruhusu tu iwe ni ya kushare, kuwe kuna password au kuwe kuna ulinzi. Kwa sababu usipoweka hivyo, mfano ukiweka hapa nane, ina maana ukishawasha hotspot itakuwa ni ya bure, kila mtu atawasha tu simu yake, akiwasha wifi anaweza kutumia internet yako. Kwa hiyo napendekeza huo unaweka password moja wapo kati ya hizi unaweza kutumia, mfano hii, ukaamua kuweka password yako unayopenda wewe. Mimi nimeweka tu neno ili my password, kwa mtu yote akiwasha kule itamuuliza kuweka password ili utumie internet ambayo iko hewani, ambayo umeruhusu kutumia simu yako, unaweka okay. Na pia kuna vingine unaweza ukaweka iwe inajizima automatic kama hakuna device yoyote na vinginevyo. Kwa ukimaliza hapo, unaweza ukarudi mwanzo huku ukawasha hotspot yako. Ya kwangu iko hapa juu, nawashia hapa, ila mwingine anaweza akawashia pale kwenye setting. Baada ya hapo, mtu yeyote aliyekuwa karibu na wewe akiwasha hii wifi yake ataona pale kuna hotspot, hotspot iko wazi na anaweza kaingia. Akiingia atamuuliza password, inabidi afahamu password yako. Kama umemruhusu nadhani utamwambia, atajiunga. Baada hapo mtakuwa mna share internet.